Na hekta milioni 28.6 bado zinahitaji kuendelezwa. Sasa ili tuendelee vyema na ujenzi na utunzaji wa skimu za umwagiliaji maji, niagize wizara. Kazi kubwa tumeifanya na inaendelea kufanywa. Tumeambiwa hapa kuna visima karibu 68,000 vinakwenda kuchimbwa kwenye mashamba ya wakulima. Lakini kuna skimu nyingi ambazo serikali tunazijenga sasa hivi na tutakazoweza kuzijenga. Niombe sana wizara, kwa zile skimu zitakazokuwa zimetimia, watumiaji wa huduma za maji na huduma za skimu za umwagiliaji maji watozwe ada, tozo itakayotusaidia kuzitunza na kuendeleza skimu nyingine. Huu mpango uwe wa mzunguko. Skimu moja ikijengwa ichangie kujengwa kwa skimu nyingine kupitia ada hizi ndogo ndogo ambazo wakulima wetu watachangia. Waheshimiwa viongozi, serikali inaendelea pia kuimarisha na kuboresha huduma za ugani kwa kuwapatia maafisa husika vitendea kazi na pia kuwajengea nyumba za makazi kwa awamu. Nimearifiwa kuwa mbali na magari, pikipiki, vishikwambi, visanduku vya ugani, vipima afya ya udongo, kompyuta na printer kwa halmashauri zetu nchini, na leo nimekabidhi baadhi yao pale. Na mnayoyaona pale mengine yako kwenye magari, yako tayari kupelekwa kwenye halmashauri, lakini kupelekwa pia kwa maafisa ugani kwa ajili ya kuanza kazi. Kwa hiyo niseme kwamba wito wangu kwa maafisa ugani kuhakikisha wanakaa kwenye vituo vyao walivyopangiwa ili kuwasaidia wakulima, wafugaji na wavuvi kwa kuwapatia utaalamu na mbinu za kisasa za uzalishaji. Kwa upande mwingine, serikali inaendelea kutoa ruzuku ya mbolea ili kuongeza uzalishaji wa mazao. Lakini wakulima wote ni waombe muendelee kujisajili au kuhakiki taarifa zenu za usajili zitakazowezesha kununua mbolea kupitia mpango wa serikali. Halikadhalika, tutaendelea kutoa ruzuku ya viuatilifu na mbegu bora kwa mazao ya kimkakati kwa wakati. Na hapa waziri, nimekusikia kabisa ukizitaja bei za mbolea ya ruzuku kwa mwaka huu tunaoanza nao, na bei hizi zitaanza tarehe mosi mwezi ujao. Sasa nakubaliana nawe kwamba moja katika changamoto iliyotupata msimu uliopita ni kufikisha mbolea hadi ngazi ya kata, kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Sasa nakumbuka bei za mwisho mwaka jana tulifika 80,000, 70,000. Sasa mara hii umekwenda mpaka 85, ikiwa ni gharama ya kufikisha mbolea kwa wakulima. Nikuagize kana waziri wa fedha, muone mtakapoweza kupata gharama za usambazaji angalau mpaka kwa agents wakubwa, na ili ile elfu iliyozidi pale mnaweza mkenda mpaka 80, ile 5 hebu itoe. Sisi tuchangie, wakulima wachangie, lakini mbolea ifike. Tusimtwike mzigo mkubwa sana mkulima. Kwa naomba mkazitazame bei za mbolea. Lakini pia wakati nazunguka mabanda nimeona juhudi za wataalamu wa ndani. Nimekuta kwenye banda kuna viuatilifu ambavyo vimezalishwa na mtaalamu wa ndani Dr. Neva Mwambela. Viuatilifu hivi amevipa jina Vuruga Biocide, na amesema ameshaijaribu kwa wakulima wa nyanya, mahindi na pamba kupambana na wale wadudu wabaya akina kantangaze, viwavi jeshi na wenzao. Sasa lalamiko lake likuwa ni kwamba serikali tunaagiza viuatilifu nje, lakini wandani waliojitolea na kutengeneza, na kwamba wameshajaribu vimefanya kazi vizuri, na waziri alikuwepo akawa anatikisa kichwa kuonesha kwamba ni kweli. Sasa nikuombe sana waziri, mnapoagiza viuatilifu Mtilie maanani.